Ndugu yangu.
Nyama.
Unyama sana ndugu yangu.
Umepoa mwenyewe.
Sasa wewe umeshinda goli sita. Wewe goli sita tokea ligi hii imeanza umezionea kwa nani?
Nongo zimeanza.
Wewe goli sita umezionea kwa nani?
Ah, nimezoea leo.
Yaani jana aliyekuwa Meja Jenerali Isamuhyo na leo aliyokuwa hapa KMC Complex anaweza akasema ni ligi mbili tofauti. Ya jana ina ushindani, ya leo haina ushindani. Kumbe ni quality ya Yanga. Na huyu Mashujaa wana bahati sana. Kuna Yanga mbili za kuibia siri. Kuna Yanga yenye Engineer Hersi jukwani na kuna Yanga ambayo haina Engineer Hersi jukwani. Hii ya leo ni Yanga ambayo haina Engineer Hersi jukwani. Mashujaa wanapaswa kuishukuru sana AFCON. Kama sio Hersi kwenda kwenye AFCON, kwa sababu yule Okela akigeuka hivi akimwangalia Hersi jukwani angefunga leo magoli mawili. Yule Depo angefunga hata hat-trick leo. Lakini kwa sababu Hersi ya kuwepo, Mashujaa wameepuka kikombe hicho. Walituchokoza chokoza, haiwezekani soko anaenda Kariakoo, anaona kibango kimeandikwa supu day, anaingia Jangwani kwenda kunywa supu. Anafika anamuuliza Ally Kamwe, mbona kama supu ya vyura? Sasa tumewapa vyura sita, wakachemsha na wao wakati wanaelekea Kigoma kurudi na matokeo hayo, na wao wapate supu njiani.
Bwana huyu Depo alichambuliwa sana kwamba hana hata goli hata moja, sio kawaida.
Kuna mchambuzi alisema Depo mpaka anasajiliwa Yanga ana assist moja na goli moja msimu mzima. Sasa huo msimu mzima huko alipotoka kazitumia dakika 10 kuzijibu kwa huko alipotoka. Dakika 10 Depo ana goli na assist. Nipe namba za Kibu Dennis. Nipe namba za Kibu.
Sasa mbona unaenda mbali?
Kacheza mechi sijui 34 na goli moja, tena goli lenyewe hilo rebound. Wewe uogope? Njoo nipe namba za Allan Okello. Hajafunga, haja assist. Kwa takwimu zake za leo, nitajie na takwimu za mchezaji yoyote wa Simba jana kama unazipata. Yule Budo anapocheza na Okela ni kifo na usingizi. Wewe uzuri ulikuwa jana Meja Jenerali Isamuhyo, ulikuwa unaona hawa watu, na hichi kipigo cha Mashujaa ni katika harakati za kumtafuta mtu. Kuna mtu anatafutwa. Kuna mtu anatafutwa, kuna saba, kuna nane zinakuja, kuna mtu anatafutwa. Elewa, kuna mtu anatafutwa.
Lakini Keboy sio la kujisifia, anasema umepiga bomu moto, Mashujaa ni timu ya kawaida sana.
Mashujaa kaka sio timu ya kawaida. Kama unalisha, omba friend mechi sasa hizi wacheze Mashujaa na Simba. Sasa hivi tunavyoongea wametoka kucheza na Yanga, wamechukua chuma sita. Simba ashindi hiyo mechi, amepata sana Simba sare. Mashujaa sio wabovu kaka, wamekutana na quality kubwa ya Yanga. Mashujaa ni wako wangapi kwenye msimamo? Sasa kaangalia afu utaniambia ni wabovu. Alafu kawaangalia wale Mtibwa wa Manungu Turiani wako wangapi kwenye msimamo? Alafu uje uniambie ubovu wa Mashujaa uko wapi? Kwa nini msisifie quality ya Yanga mnakimbilia kwenye ubovu wa Mashujaa? Yanga ni mgeni kuwafunga watu sita kwenye ligi. Ken Gold ashakufa sita hapa hapa. KMC ashakufa sita hapa hapa. Huyu Mashujaa huyu ambaye mnaona ameporomoka, amekuwa mbovu. Msimu jana amechukua chuma tano like Tanganyika. Kwake amechukua chuma tano kwake. Alafu tuje useme Mashujaa ni mbovu. Yanga ndo nzuri, Mashujaa ndo wabovu. Mpaka maiki zinaanguka hizi kaka.
Kweli
Mpaka maiki zinaanguka. Mimi binafsi mimi naumizwa na kauli moja tu. Sisi kama watu wa michezo tujaipenda kauli ya Ahmed Ally.
kwamba
Hauwezi ukawaita tu mashabiki wenye roho ngumu uwanjani. Yaani ligi yetu ilipofika inahitaji mashabiki viwanjani. Nataka nione Namungo akicheza na Mashujaa, uwanja umejaa. Mashujaa wakicheza na Yanga, uwanja umejaa. Yanga akicheza na Simba, Yanga akicheza na Azam, Simba akicheza na Azam, Simba akicheza na Namungo, uwanja ujai. Sasa anatokea tena msemaji ambaye management imemwamini yeye awe idara ya mawasiliano ya mashabiki, kwa sababu kazi ya Ahmed Ally ni kuhabarisha mashabiki. Leo hii unasema mashabiki wenye roho ngumu ndio waje uwanjani. Mimi najua mashabiki wenye roho ngumu wako kwenye mieleka. Hawa kwenye mpira wote wanataka timu zao zishinde. Hakuna shabiki anayetoka nyumbani anakuja uwanjani kuishabikia timu yake ifungwe au idraw. Sasa Ahmed Ally abadilishe kauli na atuombe watu wote radhi, watu tunaopenda mpira. Ligi kila siku tunahangaika kuitangaza, watu wa NBC wanahangaika, bodi ya ligi wanahangaika. Anatokea mtu mmoja tu, msemaji wa timu moja kati ya timu 16 anaita tu mashabiki wenye roho ngumu. Wewe timu yao unavyomuona mshabiki nani mwenye roho ngumu? Jana kuna shabiki mpaka alikuwa anapasha na wachezaji baada ya mechi. Mimi sijaona mashabiki wenye roho ngumu.
Wapo wasi wameenda uwanjani jana wenye roho ngumu.
Mashabiki wenye roho ngumu tuko Yanga tu kaka. Mashabiki wa Simba hawana roho ngumu. Wewe huwezi ukajiita shabiki una roho ngumu au timu ina mashabiki wenye roho ngumu. Mangungu anaondoka ukumbini, taa zinazimwa, anaibukia anapoibukia, amuende kumtafuta. Sasa mna roho ngumu au nyewe ni mashabiki wa Simba hawana roho ngumu, ila msemaji wao abadilishe kauli. Hauwezi ukasema mashabiki wenye roho nyepesi wabaki nyumbani. Mpira unahitaji mashabiki ili uendelee kukua. Ligi yetu tunasema ni ya tano sio ya sita kwa ubora, kwa sababu tunaona watu viwanjani. Ligi ingekuwa inachezwa hamna mashabiki uwanjani, isingekuwa namba sita. Moja ya fakta ya sisi kuwa namba sita kwa ubora ni hawa mashabiki ambao Ahmed Ally anasema eti wenye roho ngumu ndio waje, afu ambao hawana roho ngumu hapa. Na mimi nawakaribisha mashabiki wote ambao hamna roho ngumu wa Simba Sponga, ama muwezi kuishabikia Yanga, mje uwanjani hata mumuone kipenzi chenu Zimbwe. Yaani waje hata kwenye mechi za Yanga kumshabikia tu Zimbwe. Washafukuzwa na msemaji sasa.
Yaani shabiki yoyote analipa hela yake aje aione timu yake inashinda. Sasa msemaji tu unakuja unataka shabiki mwenye roho ngumu. Kisugu hana roho ngumu. Mandara ndo a few moments later. Yule K Mziwanda ndo ujue anataka nini. Yule ya Gisimba roho yake ngumu iko Instagram. Ahmed Ally ameukosea mpira wa Tanzania.
Sawa, baada ya kuona Yanga hii sasa ndio ile mliokuwa mkihitaji, labda Yanga usajili wa wachezaji hawa, kuna kitu wamerudisha Yanga yenu ambao mlikuwa mkihitaji.
Yanga yetu sisi ni hii. Yanga hii isingekuwa na Depu, isingekuwa na Okela na bado tungeweza kushinda. Mimi binafsi ninachofurahia leo, kocha wa Yanga ameonyesha ni kocha ambaye ana imani na kila mchezaji kwenye timu. Leo Balakonte amecheza, Mohamed Damaro, usajili umelipa huyu, hajaja bure kwenye timu ya Yanga. Usajili umelipa.
Yes, mnapeana kimya kimya.
Kacheza Mudathiri kacheza kafunga, Depu kacheza kafunga ka assist, Allan Okello amecheza dakika 90. Dakika 90 za Allan Okello ukichukua takwimu zake, takwimu nilikuwa naziangalia hapa Instagram hizi hapa. Hizi hapa. Ame create chance mara 4. Ametoa key pass moja ya uhakika. Amepiga shoot off target 2. Amepiga shoot on target 1. Hizi ni namba ambazo Budo hana tokea msimu umeanza. Hizi ni namba ambazo Budo hana tokea msimu umeanza. Amezifanya Allan Okello kwa dakika 90 tu za mchezo mmoja wa ligi kuu ya NBC. Ni uwanja unajaa. United imefungwa hapa sijui misimu mingapi, inamaliza hadi nje ya top 4. Lakini ukienda Old Trafford mashabiki wamejaa. Sasa wewe msemaji unakuwa mtu wa kwanza kuwabakisha mashabiki nyumbani. Uwanjani utabaki wewe na Mangungu unaangalia huo mpira amekosea na anapaswa kutuomba radhi.
Bana, sasa nasikia pia mnanyemelea mmoja, unasema hamjamaliza, kuna mtu mnamtafuta.
Nani tunamnyemelea? Mimi unajua binafsi kwenye timu yao kuna wachezaji nilikuwa nikiwaangalia naona kabisa quality kabisa ya kucheza Yanga.
Nasikia sema Morris Abraham.
Nilikuwa nikimwangalia Mpanzu namuona ana kitu. Nikimwangalia Morris Abraham namuona ana kitu. Lakini kwa mwenendo wa Simba hii, kwa wanavyocheza wale kina Morris na kina Mpanzu, binafsi mimi simtamani mchezaji yoyote kwenye timu yao aje timu ya Yanga.
Nataka kusema hakuna mchezaji wa kucheza Yanga.
Sioni nafasi ya mchezaji yoyote. Sasa hii ni Yanga ambayo Max amalizi dakika 90. Zimbwe amalizi dakika 90. Boka amalizi dakika 90. Mudathiri amalizi dakika 90. Pacome Zouzoua ambaye wote mnaamini hapa ndo mchezaji bora wa Yanga amalizi dakika 90, anabidi atoke aingie mchezaji mwingine mwenye kipaji kingine kikubwa. Wale wachezaji wa Simba. Yaani nimehuzunika sana. Mchezaji mpira huko dakika ya 12 unafunga goli dhidi ya Mashujaa, dhidi ya nini? Jana walicheza na Mtibwa. Yaani dakika ya 12 mchezaji wa kimataifa star kwenye timu unawafungwa Mtibwa Sugar ya Manungu Turiani, unaenda kushangilia. Tena jana alishangilia kama Lumumba wa kuchovya. Mchezaji mkubwa ana sifa hizo. Pacome amefunga goli la tatu ambalo kimahesabu Mashujaa wasingeweza kufanya comeback. Ameenda kushangilia kidogo, amerudi kujipanga. Yanga hii mchezaji unashangilia dhidi ya Mashujaa iliyotoka na basi Gombe sijui Kigoma, imekuja kucheza hapa, tutakupiga. Hizo staili wacheki na Budo. Sarakasi karuka jana kama amefunga goli World Cup. Nimemshangaza. Na hawa Mashujaa ndugu zangu, tulikuwa tuna mpango wa kuwafunga goli 6, walifanya madharau makubwa kwenye peji yao. Niliingia kwenye peji yao eti kwanza wewe uogopi soko amefika Kariakoo, eti ameona kibango kimeandikwa Supu Day. Kaingia Jangwani, amekuta watu wanakunywa supu, eti anauliza supu ya nini? Anamwambia hali supu ya chura. Sasa hapa chura na wachemshe wanywe supu. Vyura hawa 6 wakachemshe na wao wanywe supu kama ni rahisi.
Bana, sasa nikushukuru sana.
Shukrani sana.